Pamoja na wewe, tupo pamoja na wewe mpaka Taifa Stars ishinde.
Eh, eh,
Leo Taifa Stars inacheza na Guinea baada ya mchezo wa kwanza kucheza dhidi ya Ethiopia, ule mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa, na baada ya dakika 90 ubao ukasoma Tanzania 0-0 Ethiopia.
wakadraw.
Kete ya leo unaitazamaje?
Kete ya leo
Ugenini
ugenini bwana, mpira ni mgumu, yaani nyumbani ni nyumbani, yaani mtu ni kwao, yaani usiposhinda kwenu, yaani ukienda kule mechi itakuwa ngumu sana, itakuwa vigumu sana kushinda.
mechi itakuwa ngumu. Kwa nini iwe vigumu kushinda kati kuna wachezaji vijana?
Kuna wachezaji vijana, kwa sababu yani kocha mwenyewe ameidharau mechi kwa sababu amemwacha Samatta, amemwacha Msuva, eh? Wale ndo wamemwacha Kibu D, eh? Sasa unafikiri pale kuna nini tena? Ndio maana muunganiko wale washazoea kucheza kimataifa, washazoea na wale manaoza wenyewe sawa, na Msuva ni mzuri mbele, eh? Kwa hiyo sasa wamemwacha, hawajamuita, wamemwacha. Kwa hiyo ina maana hawa vijana muunganiko mpira wao walicheza hapa, jamaa wazidi wale Ethiopia sio wazuri, Gine wazuri Gine sawa. Sasa mtatokaje wakati wako mko nyumbani kwao? Mngeshinda hapa mngeona bora. Sasa pale mnaenda kule mko ugenini, labda watakuja kushinda hapa kwa Mkapa, hatoki mtu. Lakini kocha amefeli kwa sababu cha Samatta na Msuva, watu muhimu
Lakini timu ya taifa ni ya kila mmoja.
ndio kila mmoja sababu hao wengine bado wachanga sana, eh?
Walishinda, lakini kuna Waziri Junior, kuna mechi iliyopita walipata ushindi ugenini.
Lakini so, eh? Lakini so kina Samatta walikuwepo au walikuwa hapo? Si walikuwepo?
Kwa hiyo kina Samatta wana umuhimu.
Wana umuhimu na Msuva, wana umuhimu kabisa, eh?
Lakini mbona wao wanasema Samatta sijui ajitumi akiwa na timu ya taifa, saizi ameondolewa tena, Samatta ana umuhimu, hili lipoje?
Ili lipoje? Watu wanamwona hana umuhimu, lakini ana umuhimu. Mashabiki wanamwona ana umuhimu na Msuva. Msuva anajituma. Samatta bwaje akichukua mpira lakini akitishatisha hivi kidogo wanamuogopa. Wanajua na kweli anaona mpira na anawatengenezea.
Mzize hatishi Mzize.
Anawalishe. Mzize bado mchanga, Mzize ni mzuri lakini bado hajakaa kwenye fomu.
Kuna
Anakurupuka tu, yani anakurupuka, bado hajakaa kwenye fomu. Akae kwenye msingi atakuwa mzuri kwa baadaye, atakuwa yani anashtukiza, yani hayuko makini.
kuna ndio
Mzize ni mzuri lakini hayuko makini, anakimbia kimbia tu, anakimbia kimbia, hatumii akili. Lakini jinsi anavyokwenda bado ni mtoto mdogo, atakuja kuwa star, atakuja kuwa vizuri. Sasa ndio maana atakuwa apata kina Samatta, kina Msuva wanamuelekeza, ana spidi, mtoto anapanda na kushuka. Sasa pale alikuwa anapambana yeye mwenyewe, angekuwepo Kibu D pembeni, wanampa kibabage yule mtoto mfupi alielemewa kule, watu walikuwa wanapitia kule. Au walionaje mechi?
kuna Mudathir Yahya.
Mudathir Yahya yuko vizuri, yule mtoto kiungo alivyoingia kipindi cha pili mpira ukabadilika, aliubadilisha mpira. Wao kina Faisal Toto bado hata hajakaa, hawako makini, wanakosa magoli tu, hawako makini. Sasa wale vijana sawa, tukatae vijana, lakini watakuwa wachanganye na watu wa zamani. Wameacha wachezaji kibao tu, eh? Wachezaji waliowaita si wawili si watatu. Kwani Samatta hata asipoitwa Msuva naye, Msuva alikuwa anafunga magoli,
Simon Msuva. Lakini Msuva naye alisema anawaombea wachezaji washinde, anazungumza nao.
lile jembe, Kuzungumza nao sio tija, atakuwa aje aweke company, eh?
Okay.
Atakuwa aje aweke company. Angalia Kongo wanavyokuta mpira, wameshinda mechi, wameshinda mechi. Sasa wana pointi ngapi?
Wao wameshinda na Ethiopia. Ethiopia ambayo ilipata sare na Tanzania kwenye ule ule uwanja wa Mkapa, wao wakapata ushindi wa mabao mawili, wamechukua pointi 3.
Wamewagonga. Sasa watu wakagonga. Sasa unatakiwa ushinde kwanza nyumbani, uchukue pointi 3 angalau kidogo, unachechemea. Sasa ukienda hasa leo utatoboa kweli jini?
Unajaa kidogo.
Hiyo never.
Wapo wote lakini wapo ugenini kwa sababu Guinea wapo Ivory Coast, wanacheza Ivory Coast ndio kwa majirani zao ndio.
Guinness wanachezea Ivory Coast, si hapo jirani. Sasa si jirani, sasa jirani wamezoea uwanja nini? Sasa ugenini kule. Wao mwenyewe wataniambia.
Kwa hiyo baada ya dakika 90 tutakuja kuzungumza tena tuone matokeo jinsi yatakavyokuwa.
Utaona. Lakini sina uhakika timu yangu bado Tanzania.
Sawa. Tanzania timu yako pendwa namba 1
Timu yangu pendwa. Namba moja, namba moja
kutoka kwenye ligi bora, ligi kuu bara.
kutoka kwenye ligi bara Tanzania bara Afrika inatambulika Tanzania Star.
Kwa sababu wachezaji Afrika inajulikana. Ni hatari. Kwa hiyo kukosekana kwa Kibu D kumekuumiza. Wewe ni mshabiki wa mnyama.
So mnyama sisi tuna kwani nani, kwani Msuva si alikuwa Yanga?
Alikuwa Yanga eh?
Sasa Msuva si alikuwa Yanga?
Lakini Samatta si alikuwa Simba?
Hizo ni timu Samatta alikuwa Simba, Kibu yuko Simba, Msuva alikuwa Yanga.
Ndio.
Mbona sijasema mimi sibagui, si timu ya taifa, ina maana wote muunganiko, wale wa Zanzibar, wale wa wapi, lakini lazima ukubali mtu, washabiki lazima waongee.
Babu. Shabiki lazima waongee.
Lazima waongee. Ni timu zetu, hata timu ambayo timu za Afrika ambazo zinatambulika, Simba na Yanga Afrika.
Waongee. Afrika. Simba na Yanga.
Simba na Yanga ambazo zinatambulika hatari, wale wanafahamika wapo ndio sasa hivi wakina nani, wakina Aziz Ki, wakina Pacome, wakina Chama, wakina Kibdi.
Hatari. Na wachezaji wao wanaofahamika Aziz, Pacome. Chama alikuwa Simba na yeye kaenda Yanga.
Alikuwa Simba lakini ameenda Yanga. Nilikuwa jembe zela biliani, watu walikuwa wanalazwa akiangalia hivi. Mzee wa kutumia
Brain wakamwita Locomotive.
degree, wa kutumia degree, locomotive.
Locomotive.
Nani anasema Chama hana mbio?
Hajui kukimbia.
Waulize Oloya. Oloya waulize.
Kwa hiyo Chama anajua kukimbia, ni mwanariadha yule au ni mchezaji mpira?
Chama ile linatumia akili. Sema sasa naye mwenyewe anakuwa ameshakuwa star sasa, mara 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 hivi sasa, basi ngoja tukuache.
Kwa
Lakini Simba sasa hivi imeshakaa vizuri. Tarehe 15 tunacheza, tunaenda kucheza na Waarabu kule.
Waarabu wa Libya kule.
Kuna mtu mmoja sasa hivi kashachukua nafasi yake, anaitwa nani huyo?
Yule Awa.
Awa mwanangu alikumbuka ile goli lile, yule anatafuta magoli yule kakake Sako.
Yule si kiungo yule, anatafutaje magoli? Kwani ni mshambuliaji?
Kakake Sako yule. Alafu kuna mtu mrefu huku nyuma anapanda na kushuka, anapanda na kushuka, anaitwa nani yule?
Yule mzee wa
Yule jitu refu limesuka. Alafu kuna anafuata, kuna kiungo mmoja ameshuka hapa juzi kafanywa mazoezi tu kashafunga goli moja.
yule mshambuliaji yule.
Anaitwa Lionel Messi wa Bongo.
Messi wa Bongo yupo Bongo sasa.
Yupo Bongo sasa hivi katua. Anafanya balaa.
Bala.
Yule, yani kufanyiwa majaribio tu mechi ya kwanza pale uwanja wa KMC.
Kwa watafunga mabao mangapi sasa balaa?
Yule atakuwa mfungaji bora. Yule anachukua kiatu.
Kiatu kipi?
Yule anachukua kiatu. Kiatu cha dhahabu anakivaa yule.
Dhahabu. Mechi moja tu ile.
Hamna cha Aziz Ki. Ligi sinaanza, kwani mechi moja ligi si ndio imeanza? Yule anafunga magoli, yule anafunga magoli, hamna cha Aziz Ki wala cha Faisal Toto. Hakuna.
Waambie mashabiki mtachukua ubingwa upi msimu huu?
Simu, tunachukua ubingwa wa ligi na kombe la shirikisho tunalileta hapa, Simba inalileta.
Ili la Afrika.
La Afrika. Yanga si waliliacha? Waliliacha, yani waliliacha.
Dunia inakuangalia kijana. Umemwambia kombe la Afrika.
Niangalie. Kombe la Afrika
Kombe la Afrika linakuja Bongo
linakuja Bongo. Linakuja Bongo kupitia Simba.
kupitia Simba. Nyama.
Mnyama. Yanga naye nawatakia kila la heri ligi ya mabingwa Afrika kwa sababu washashikilia nafasi, lakini Azam anatuaibisha.
Ligi ya mabingwa Afrika. Azam wanaibisha.
Azam ni timu kubwa, timu yenye hela, timu haina njanja, ina uwanja, ina uchumi mzuri, haina njanja, wana wachezaji wazuri wa hela, lakini hawafanyi vizuri.
Timu yenye hela, ina uwanja.
Wewe unamwacha mtu nyumbani kule kwao, utaenda kutoka, unaenda kupigwa kizembe, magoli ya kizembe. Wabadilishe mfumo, Azam wabadilishe mfumo bwana. Timu
Kwa hiyo na 4-4-4-2 au
Azam ni timu kubwa, huwezi kufananisha na Coast. Coast bado mchanga, alafu ana njaa, ana uchumi mzuri, lakini Azam ina uchumi mpana, inatuaibisha. Ni timu yetu.
Ni timu yetu ya nyumbani.
Matajiri wa Azamu
Tunatakiwa tuwe na timu hizi tatu zina kimataifa ambazo zinatamba hapa.
tatu kimataifa,
Hivi kuna bara gani la Afrika lina timu tatu?
Bara la Afrika,
Hebu niambie ambaye linashiriki timu tatu
timu tatu,
au timu mbili Afrika, Tanzania peke yake ambaye timu ziliingia mbili.
timu mbili, Tanzania mbili, ligi ya mabingwa.
Ligi za mabingwa kila mwaka zinaingiaga mbili, kule zinaingiaga moja moja, lakini hapa Tanzania wamebarikiwa wanaingia timu mbili.
Actually Tanzania imebarikiwa, ina timu mbili kwenye ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho, na tumeambiwa kwamba ubingwa unakuja Bongo.
Yeah. Yeah. Yes, sir.